Mstari wa 17. Wakorintho wa pili sura ya 5 mstari wa 17, mstari mmoja tu. Usiuone ni mmoja, lakini huu unaweza ukahubiri kuanzia Januari mpaka Disemba. Kila kitu, kila siku, kila siku ni jambo jipya. Biblia inasema hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Tuombe. Mungu ni hai, wakati mzuri ambao tuko mezani mwako, tunahitaji kusikia kile ambacho umekikusudia. Ninaomba ukapate kuwafundisha watu wako, maana umesema mnapotea kwa kuwa hamyajui maandiko. Basi tusaidie kuelewa maandiko ili Bwana tuweze kufikiria ukamilifu wako. Na mimi ambao umenipa fursa hii, naomba ukanibariki, ukanisaidie, ili Bwana nikaweze kufikisha ujumbe huu katika jina la Yesu, na kila mwenye pumzi aseme amen. Kichwa cha somo kinasema kuwa kiumbe kipya. Kuwa kiumbe kipya. Kichwa cha somo kinasema kuwa kiumbe kipya. Tunapozungumzia kiumbe kipya, maana yake ni kwamba tunazungumzia kitu ambacho kimefanywa upya. Tunazungumzia kitu ambacho kimefanywa upya. Neno kufanywa kulingana na Biblia ni kuumbwa au kutengenezwa. Kwa mfano, tunapoona vyuma chakavu, sehemu nyingine ukivipeleka wewe kinaweza kikawa ni chakavu hakifai, lakini ukikipeleka sehemu nyingine kinaweza kikawa kinatumika kikatengenezwa vizuri na ukakisahau kama ndicho kile ambacho kilikuwa ni chuma chakavu, na kikatumika kwenye matumizi mengine ambayo yanaendana na vile na uimara wake. Sasa kuhusu swala la kuwa kiumbe kipya, tunazungumzia mwanadamu aliyefanywa au aliyeumbwa upya na Kristo kwa njia ya imani. Kwa imani, tunapozungumzia kiumbe kipya, tunamzungumzia mwanadamu au yule mtu ambaye amefanywa upya au ameumbwa upya kwa kumwamini Yesu Kristo, kwa sababu baada ya dhambi, maanake sisi tulikuwa kama vyuma chakavu, tulikuwa hatufai, tulikuwa hatustahili, lakini Kristo pale msalabani alichokifanya ni kutuumba upya kwa njia ya kumwamini. Amen. Na ndio sasa Paulo akawaambia Wakorintho, hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya. Akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya. Sasa ni kwa namna gani tunaweza kuwa kiumbe kipya mbele za Kristo kama wanadamu ambao tulikuwa tumeanguka katika dhambi? Ni kwa namna gani? Maanake kuna namna na kuna jinsi, kuna njia ambazo ni lazima kama Wakristo tuzijue ili ziweze kutusaidia kujua kwamba sisi ni viumbe vipya ndani ya Kristo au bado tunatembea katika ule uchakavu. Zaburi ya 8 mstari wa 32, maandiko yanasema, nitakufundisha na kukuonesha njia utakayoiendea ili msiwe kama nyumbu na farasi ambao wamefungwa. Nitakufundisha na jicho langu likikutazama. Sasa tunataka tuone ni jinsi gani Mungu atatufundisha ili tuweze kujua ni kwa namna gani sisi tunakuwa kiumbe kipya. Sababu ya kwanza anasema ili kuwa kiumbe kipya ni lazima uwe ndani ya Kristo. Ili uwe kiumbe kipya ni lazima uwe ndani ya Kristo. Mstari wa 17 maandiko yanasema hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo. Hajasema watu, amesema mtu. Hajasema watu, amesema mtu mmoja. Hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya. Hajasema wamekuwa, amesema amekuwa. Maanake haulazimishwi kuwa ndani ya Kristo. Ni wewe mwenyewe baada ya kufundishwa uone umuhimu. Hiyo ni binafsi.
Mtu binafsi, ndio maana ametumia neno mtu, hajatumia neno watu. Wewe unayenisikia, mtu wewe unayenisikia, hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, amekuwa kiumbe kipya akiwa ndani ya Kristo. Maana yake nini? Kuwa ndani ya Kristo maana yake nini? Maana lazima tujue kuwa ndani ya Kristo maana yake. Kuwa ndani ya Kristo maana yake ni ule ushirika wako, ni ule uhusiano wako unayoanzisha na Kristo kwa kumwamini. Ule uhusiano ambaye mtu anauanzisha na Kristo kwa njia ya imani. Kile kitabu cha Yohana sura ile ya 15, nikuonyeshe pale mstari wa kwanza, Yohana 15 mstari wa 4 na mstari wa 6. Biblia inasema, Yohana 15, Biblia inasema hivi, Biblia inasema hivi, Yohana 15 mstari wa 4, maandiko yanasema, kaeni ndani yangu nami ndani yenu, kama vile tawi lisivyoweza kuzaa peke yake isipokuwa ndani ya mzabibu, kadhalika ninyi msipokaa ndani yangu. Mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi. Akae ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana, maana pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya neno lolote. Mstari wa 6, mtu asipokaa ndani yangu, mtu asipokaa ndani yangu hutupwa nje kama tawi na kunyauka, watu huyakusanya na kuyatupa motoni yakateketea. Biblia inasema kaeni ndani yangu, mstari wa 4. Alafu mstari wa 5 akasema mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi. Mstari wa 6 akasema mtu asipokaa ndani yangu hutupwa nje kama tawi, na si hutupwa tu. Ametoa mfano kwamba tawi linapokatwa linatupwa na kuchomwa liteketee. Tawi linapokatwa kwenye mti linatupwa, kama ni kwenye eneo la kuchomea linachomwa liteketee. Yesu Kristo anasema nini? Anachosema ni kwamba kama hatutakuwa na ushirika naye, kama hatutakuwa ndani yake, maanake hakuna jinsi tunaweza kuwa kiumbe kipya. Hakuna jinsi tunaweza kufanywa kuwa kiumbe kipya. Ili kufanywa kuwa kiumbe kipya ni lazima tukae ndani ya Kristo kwa njia ya imani. Kwa njia ya imani ni lazima tukae ndani ya Kristo. Kile kitabu cha Wagalatia 6 mstari wa 15, maandiko yanasema, Wagalatia 6 mstari wa 15, maandiko yanasema, kwa sababu kutahiriwa si kitu wala kutokutahiriwa, bali kiumbe kipya. Kutahiriwa si kitu wala kutokutahiriwa, bali kiumbe kipya. Kiumbe kipya. Anapozungumza kuhusu habari ya kiumbe kipya, anazungumza kuhusu habari ya mwanadamu ambaye amemwamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha. Kwa nini aliwaambia kutahiriwa si kitu wala kutokutahiriwa? Tohara kwenye Agano la Kale ilikuwa ni sakramenti, ni kama vile ubatizo leo. Na Mungu aliingia agano na Ibrahim kwenye Mwanzo sura ya 17, akamwambia ni lazima uwe mkamilifu, akamwambia ni lazima ufanyiwe tohara pamoja na mtoto wako. Sasa Wayahudi walikuwa wameshika hiyo na walikuwa wanajisifu kwa tohara, walikuwa wanajisifu kwa tohara. Kanisa la Galatia lilikuwa ni kanisa lilikuwa si kanisa la Kiyahudi, lilikuwa ni mataifa kama mimi na wewe. Sasa kulikuwa kuna Wayahudi ambao wanawashutumu, ninyi hamwezi kuwa watu wa Mungu kama mngefanyiwa tohara. Ndio maana Paulo akaja akawaambia kutahiriwa si kitu wala kutokutahiriwa, bali kiumbe kipya. Na ili uwe kiumbe kipya ni lazima ukae ndani ya Kristo kwa njia ya imani. Sasa hawa walikuwa wanajipiga kifua kwa kutahiriwa na nini. Sasa Paulo akawaambia Wagalatia, akawaambia okay, ngoja niwaambieni kitu. Kutahiriwa wala kutokutahiriwa sio kitu.
Bali kutahiriwa kutabaki kama vile ni kwa nje kama mwanadamu kiafya, lakini kiimani cha msingi ni kumwamini Yesu Kristo. Ndicho kile alichokuwa anawaambia. Maana yake kuwa ndani ya Kristo. Unapokuwa ndani ya Kristo unaumbwa upya, unafanywa upya, kwa sababu baada ya dhambi mwanadamu alikuwa hafai mbele za Mungu, alikuwa adui. Kile kitabu cha Waefeso sura ya 2, ukienda pale utakuta alikuwa adui, lakini Kristo akafanya amani, akaondoa, akawapatanisha kwa mauti yake. Maanake akaondoa ule uadui kwa njia ya mauti yake, na ndipo tunapomkubali tunafanya kuwa kiumbe kipya. Angalia Waefeso 4 mstari wa 23, maandiko yanasema, mstari wa 23, Waefeso 4:23, maandiko yanasema, na mfanye wapya katika roho ya nia zenu. Mstari wa 24, mkavae utu mpya ulioumbwa kwa namna ya Mungu katika haki na utakatifu wa kweli. Angalia anachokisema. Anasema hivi, na mfanye wapya. Neno mfanye, alikuwa anaongea na Waefeso. Kule alikuwa anaongea na mtu, hapa anaongea na kanisa. Anasema mfanye wapya. Neno mfanye maana yake muumbwe upya. Katika nini? Anasema muumbwe upya, mfanye upya, wapya katika roho ya nia zenu. Maana yake roho zenu, nia zenu, fikra zenu, mawazo yenu yanatakiwa yabadilike. Na yakibadilika kitu gani kitokee? Mstari wa 24, mkavae utu upya ulioumbwa kwa namna ya Mungu. Utu upya, utu upya, utu mpya ulioumbwa kwa namna ya Mungu katika haki na utakatifu wa kweli. Sura ya Mungu ni haki, sura ya Mungu ni utakatifu, sura ya Mungu ni kweli, sura ya Mungu ni ufahamu, sio kama mimi nilivyo. Maandiko yanasema Mungu ni roho. Haki maanake inakaa ikimwakilisha mfalme. Utakatifu unamwakilisha kuhani, alafu na ufahamu unamwakilisha nabii. Ndivyo vile alivyokuwa ameumbwa Adamu pale mwanzo. Alikuwa ameumbwa katika haki, alikuwa ameumbwa katika utakatifu, alikuwa ameumbwa katika kweli, na alikuwa ameumbwa katika ufahamu. Na ndivyo Mungu alivyo. Yeye ni mkweli, yeye ni mtakatifu, yeye ni mwenye haki, na yeye ni mwenye ufahamu. Sasa mwanadamu baada ya kuanguka, hivyo vitu vyote vikaondoka. Na ndio Paulo anawaambia Waefeso, anawaambia hivi, na mfanye wapya katika roho ya nia zenu, mkavae utu mpya ulioumbwa kwa namna ya Mungu katika haki na utakatifu wa kweli. Ufahamu utaipata kwenye Wakolosai 3:10. Ukienda pale utakuta neno ufahamu. Kwa hiyo unakuwa umekamilisha sura ya Mungu. Kwa hiyo kama kanisa na kama Wakristo, ili tuweze kuwa kiumbe kipya ni lazima tuwe na ushirika na Kristo. Na ili kuwa na ushirika na Kristo ni lazima tumwamini. Na tunapomwamini tunafanya upya, tunaumbwa upya. Tulikuwa tunadharaulika, tulikuwa hatufai, tulikuwa muonekano wetu ni mbovu. Tunapomwamini Kristo anatubadilisha, anabadilisha ndani na nje, panaonyesha ndani pamebadilika, nje panaonyesha ndani pamebadilika. Walikuwa wanakuita wewe ni kahaba, ulikuwa wewe ni mlevi, ulikuwa wewe hufai, lakini unapokaa ndani ya Kristo maana yake unabadilika, unakuwa kiumbe kipya, unang'aa namna hii, kwa sababu Kristo anakufanya upya, anakuumba upya. Kama umeenda kwenye karakana, vile vyuma chakavu vinapokuwa vinatengenezwa, ukija kukiona baada ya kutengenezwa utashangaa kama ndio chenyewe, kinang'aa, kinawaka. The same apply na Kristo ndivyo anavyofanya. Lakini sababu ya pili, kwa haraka haraka, sababu ya pili inasema hivi. Sababu ya pili inasema lazima uachane na yote yaliyopita. Ili kuwa kiumbe kipya ni lazima uachane na yote yaliyopita. Mstari huo wa 17, maandiko yanasema hapo hapo kwenye Wakorintho wa pili, maandiko yanasema hata amekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, ya kale yamepita, ya kale yamepita.
Hata mtu akiwa ndani ya Kristo, unapokuwa ndani ya Kristo, ya kale yamepita. Ya kale ni mambo gani? Ya kale ni mambo yale yote ambayo yalikuwa yamtukuzi Mungu. Ulikuwa unaabudu sanamu, ulikuwa unaabudu watu, ulikuwa unaabudu miungu, ulikuwa unafanya matendo mabaya, lakini unapokaa ndani ya Kristo, yale yote Paulo anayaita ni kama mavi. Na unapoyaona kama mavi, manake utataka kuyasogelea kwa sababu umekuwa kiumbe kipya. Angalia kile kitabu cha Wakorintho wa pili sura ya 13 mstari wa 11. Wakorintho wa pili 13 mstari wa 11. Biblia inasema hivi, 13:11. Wakorintho wa kwanza, sio Wakorintho wa pili, wa kwanza 13:11. Biblia inasema hivi, anasema mstari wa 11, na nilipokuwa mtoto mchanga nalifikiri kama mtoto mchanga, tokea hapo nalipokuwa mtu mzima nimebatilisha mambo ya kitoto. Paulo anaambia Wakorintho, anasema nilipokuwa mtoto mchanga nalifikiri kama mtoto mchanga, nalifanya kama mtoto mchanga, mawazo yangu yalikuwa ya kitoto. Lakini kitu gani kilitokea? Anasema nalipokuwa mtoto mchanga nalisema kama mtoto mchanga, nalifahamu kama mtoto mchanga, nalifikiri kama mtoto mchanga. Tokea hapo nalipokuwa mtu mzima nimeyabatilisha mambo ya kitoto. Maana yake alipokuwa mtu mzima, yale mambo ya kitoto aliyasukumia mbali, aliyaacha. Kadhalika na Mkristo anapokuwa kiumbe kipya, yale mambo yote alikuwa anayafanya kabla ya kumjua Kristo, yale mambo yote alikuwa anayatenda, yale mambo yote alikuwa anayafuata kabla ya kumjua Kristo, baada ya kumjua Kristo yanabadilika, yale mambo yote anayaacha. Angalia Waefeso sura ya 4 mstari wa 22. Sura ya 4 mstari wa 22, maandiko yanasema, Waefeso sura ya 4 mstari wa 22, Biblia inasema 4:22, maandiko yanasema, mvue kwa habari ya mwenendo wa kwanza, utu wa zamani unaoharibika kwa kuzifuata tamaa zenye kudanganya. Sasa nataka uone, anasema mvue kwa mwenendo wa kwanza, utu wa zamani unaoharibika kwa kuzifuata tamaa zenye kudanganya. Anatumia neno mvue. Ukiwa umetoka safari, umeenda mjini, umerudi, sharti ukifika, kabla ya kuoga unavua zile nguo chafu, na unapovua zile nguo chafu unazienda kuzitupa kwenye dustbin, kwenye sehemu ambaye ni ya kufulia, kwa sababu hazifai kuendelea, ili uoge uvae nguo nyingine. Sasa Paulo anasema kama mnavyovua nguo zenu baada ya kuzitumia, kadhalika na matendo yenu yale ambayo ni machafu hayaendani na matendo ya Kristo. Matendo yale yote ambayo hayafai hayaendani na matendo ya Kristo. Ni yapi? Ni yapi hayo matendo? Tuangalie kwa mfano Waefeso 5 mstari wa 3, maandiko yanasema, lakini uasherati usitajwe kwenu kama wale kamwe, wala uchafu wowote kwa kutamani, kama isivyostahili watakatifu. Anasema hivi, lakini uasherati usitajwe kwenu kamwe, wala uchafu wowote wa kutamani, kama iwastahilivyo watakatifu. Kinachowastahili watakatifu waliofanywa upya, uasherati haupaswi kutajwa ndani yao, uchafu wowote haupaswi kutajwa ndani yao, tamaa yoyote haipaswi kutajwa ndani yao. Kwa kiufupi, Wakristo, manake Wakristo ni wafuasi wa Kristo, mambo yote ya kidunia hayapaswi kutajwa ndani yao, hayapaswi kutajwa katika maisha yao. Kwa nini? Kwa sababu wamekaa ndani ya Kristo, na walipokaa ndani ya Kristo wamefanywa kuwa kiumbe kipya, na baada ya kuwa kiumbe kipya, maandiko yanasema na mvue kwa mwenendo wa kale. Mwenendo manake ni taratibu zile zote ambazo mbele za Mungu ni uovu. Ukienda kwenye kile kitabu cha Wagalatia sura ile ya 6, sura ya 5 mstari wa 19, utaenda pale tuone anasema na matendo ya mwili ni ufisadi, uasherati, uchafu, uongo, wivu, ulevi na nini na nini na nini na ibada ya sanamu yako pale imeorodheshwa. Namna ya jua matendo kama hayo hayapaswi. Lakini kwa Wakristo utakuta leo yanatajwa mambo ambayo ni ajabu. Wakristo hawapaswi kutajwa kwenye mambo ya aibu, mambo ambayo dunia inafanya. Wakristo hawapaswi kutajwa. Sisi kama Wakristo tunapaswa kutajwa kwenye mambo yote ambayo yanamtukuza Mungu, ili wale walioko duniani kule wanapotuangalia sisi, matendo yetu yawamulikie wao, kwa sababu wao wako gizani. Ni nani wa kuwamulikia? Ni mimi na wewe. Tunapotembea barabarani watuone, tunapokaa nyumbani watuone, tunapoishi na jamii ambayo matendo yake ni magumu, sisi tunatakiwa tuwamulikie ili kuwaonesha ya kwamba matendo yao hayafai. Kwa lugha nyingine rahisi, kile chuma chakavu kinapotengenezwa hakirudishwi kwenye zile chuma chakavu, kinatengwa na kuwekwa sehemu safi. Na ndivyo ilivyo Wakristo. Wakristo maanake watakatifu, maanake utakatifu maanake ni kutengwa. Baada ya kumwamini Yesu Kristo na kuwa kiumbe kipya, maanake umetengwa na matendo yote ya ufisadi na matendo yote machafu, hayapaswi kutajwa kwako. Tunapoingia 2024, tujitahidi kupiga mbio kwa ajili ya kumtukuza Bwana. Paulo anasema yale yote nimeyaona kama mavi. Hebu ona yale mambo yote ambayo hayamtukuzi Mungu. Ukihesabu kama mavi, maana yake ni kwamba utatamani kuyasogelea, utakaa mbali nayo. Hakuna jinsi unaweza kujitenga na jamii iliyotuzunguka ambayo inatenda mambo mabaya, lakini utajitenga na matendo yote mabaya ambayo wanayafanya. Utashiriki nao kwenye kazi, maana kazi zinakuleta karibu pamoja nao, lakini matendo yao hautayagusa. Sababu ya tatu, haraka haraka tumalizia, lazima ukiwa kiumbe kipya uwaze mambo mapya. Ukiwa kiumbe kipya lazima uwaze mambo mapya. Mstari wa 17 hapo hapo maandiko anasema, ule kipengele cha mwisho kabisa, anasema yamekuwa mapya. Tazama yamekuwa mapya. Tazama yamekuwa mapya. Hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Na mimi nikakwambia ni lazima ukiwa kiumbe kipya uwaze mambo mapya. Hakuna jinsi ukiwa ndani ya Kristo uanze kuwaza vile ulivyokuwa unafanya mambo ya ajabu huko. Kama ulikuwa mlevi, unapokuwa ndani ya Kristo, maana yake hakuna jinsi fikra zako zitakuwa zinawaza ulevi. Kama ulikuwa mwizi, hakuna jinsi fikra zako zinapaswa kuwaza ule wizi ulikuwa unaofanya. Kwa nini? Kwa sababu akili yako imebadilishwa, umekuwa kiumbe kipya, na tazama imekuwa mapya. Maanake content yako ni upya. Haupaswi kutaja huko, haupaswi kutembea kule, haupaswi kufikiri kule. Okay, kile kitabu cha Wakolosai 3:1, Paulo anawaambia hivi Wakolosai, anasema hivi Wakolosai 3:1, basi mkiwa mmefufuliwa pamoja na Kristo, yatafuteni yaliyo juu, Kristo aliko ameketi mkono wa kuume wa Mungu. Anasema hivi, basi mkiwa mmefufuliwa pamoja na Kristo. Kufufuliwa maana yake nini? Unapomwamini Kristo, umeamini kufa kwake, ukaamini kufufuka kwake. Na kama umeamini kufa kwake, maana yake tumekufa pamoja naye kwa njia ya imani, na tumefufuliwa naye kwa njia ya imani. Na anasema nini? Anasema yatafuteni yaliyo juu, kwa sababu Kristo hayuko tena hapa duniani. Ndio maana kwa Wafilipi Paulo anasema ninapiga mbio kuifikiria medi ya thawabu ya wito mkuu wa Mungu Baba. Kwa hiyo anachokiwaza ni ule wito mkuu Wito mkuu ni upi? Ni ule wito alioitiwa katika wokovu, kwamba mbinguni anastahili kwenda. So anapiga mbio. Kupiga mbio maana yake nini? Kupiga mbio pale maana yake ni kwamba kama vile wakimbiaji wanavyokimbia na wanachorewa laini mstari, na wanakimbia kwenye mstari asitoke ili ashinde. The same way Paulo naye anawaambia Wafilipi, na mimi napiga mbio ili niweze kufika mbinguni. Haya yote ya duniani sitaki kuyafikia. Na alama yake ni anga, mbingu. Anapoangalia juu anamuona Bwana, na anapomwona Bwana anakaza kiatu, anajua atafika. Sasa sikia, anasema hivi mstari wa pili, yafikirini yaliyo juu, siyo yaliyo katika nchi, kwa maana mlikufa na uhai wenu umefichwa pamoja na Kristo katika Mungu. Kristo atakapofufuliwa, atakapofunuliwa aliye uhai wetu, ndipo na ninyi mtafunuliwa pamoja naye katika utukufu. Kufunuliwa manake Kristo atakapokuja katika nguvu na utukufu, maanake atakuja kwa ajili ya watakatifu. Kwanza waliokufa watafufuliwa, alafu walio hai then watapewa miili. Jana mliona pale kidogo kwenye sinema, then watapewa miili, alafu watanyakuliwa kumlaki Bwana mawinguni, na baada ya kumlaki Bwana mawinguni wataenda kuishi pamoja naye. Sasa kuna jinsi huyu mtu anayefikiri pale atakaa akiwaza uasherati, atakaa akiwaza ushirikina, atakaa akiwaza ulevi, atakaa akiwaza namna gani ya kumtega mume wa yule mtu. Hatakuwa na muda wa kuwaza hayo mambo. Muda wake mwingi atakuwa anawaza jinsi gani Bwana anakuja, jinsi gani Bwana atanikuta, jinsi gani Bwana atanikuta. Wakorintho wa pili sura ya 3 mstari wa 10, waraka wa pili wa Petro sura ya 3 mstari wa 10, maandiko yanasema hivi, 3:10, maandiko yanasema 3:10, waraka wa pili wa Petro 3:10, lakini siku ya Bwana inakuja kama mwizi. Katika siku hiyo mbingu zitatoweka kwa mshindo mkuu, na viumbe vya asili vitaunguzwa na kufumuliwa, na nchi na kizazi na kazi zilizomo ndani yake zitateketea. Basi kwa kuwa vitu hivyo vyote vitafumuliwa, hivyo imewapasa ninyi kuwa watu wa tabia gani? Sikia, hivyo imewapasa ninyi kuwa watu wa tabia gani katika mwenendo mtakatifu na utauwa, mkitazamia hata ije siku ile ya Mungu na kuhimiza, ambayo katika hiyo mbingu zitafunuliwa zikiungua na viumbe vya asili vitateketea na kunyauka. Lakini kama ilivyo ahadi yake, mnatazamia mbingu mpya na nchi mpya ambayo haki yakaa ndani yake. Huyu mtu hakuna jinsi atakuwa anawaza haya mambo yote machafu, atakuwa anawaza mbingu mpya ambayo haki yake yakaa ndani yake, naye ataishi kama mwenye haki, naye ataishi kama mtakatifu, naye ataishi kama mteule wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Si tumeelewa?